أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده، أولها الصحيح وهو ما اتصل.
Rahimahullahu mujitu na mrehema na mandikia thawabu za nje za kheri. Hadiye na kaanza bilhamdi ka hamdi, maana kumahatia mujitu, na hii ndio nidhamu maana ikanzizo waziwo kwetu bismillah na mahatia mujitu musalliyan ala, na hii ni hali yake nami hali na msalilo, maana namsalia mtume na kaanza na mahatia mujitu na msalia mtume, na hii ni nidhamu maana ya muntu chanza ai chiwo kwa aina mahatia mujitu na msalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadi ala Muhammadin, ila mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairi nabiyin, khairi ya nabii, ursila tumila, maana mtume Muhammad ni nabii na ni rasul, ni daraja nkuu maana rasul, kwa mitume wengine ni nabii peke tu. Isa huyu ni nabii na rasul, sio hadi maana na mahatisha mujitu. Na mahati ni niyo mahati ni muntu sifa, ni kumsifa muntu na awe na mpendo na awe na mkuzo, lakini madhi ni chintu am ukhadira kwawe na msifa muntu, lakini tunampenda na msifa kwa sababu kumera pesa kake ambona maslaha mape, hiyo vile madhi. Lakini muntu awe na msifo na mpendo na mkuzo, taadhimu na mahabba, hiyo huwa ni hamdi. So abda'u bilhamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila. Shimaliza shekhi nakanza kuodhea aksamu za hadithi. Hadithi ziko namna kamu hadithi wa dhi maana ni kama hadha, hadha maana dhi, maana katika Alfiyat Ibn Malik takuona iko wadha wa dhi. Hiyo hadha ziko kilma nyingi ufanano nazo zina maana moi. Sa wadhi min aqsam alhadithi, hadithi maana ichiwo ichi kinakodhegani min aqsam alhadithi, ziko aqsamu hadithi, ziko hadithi lamna nyingi zimo idda hadithi, ziko adadi nyingi zimo hapa hadithi, sio nyingi zaidi, lakini ni adadi nyingi zimo. Wa kullu wahidin, kila moi katika hadithi lamnaze ata wa hadda, kila نوع ya hadithi yige hapa ata yige wa hadda yigo maana haddi yake. Haddi ni niyo, haddi ni taarifu ka lugha la adi la wantu kodo isaho la taarifu ka Kiingereza the definition, lakini wantu wenye elimu ya mantiki daiman iyo taarifu vila hadd. Isa wa hadda maana na taarifu yake, kila qismu katika qismu za hadithi hapa yige pamoja na taarifu yake. Ana chintu cha tunatoa taarifu ukhadir kula wanganya numa chambila iko hadithi sahiha, hasan, dhaifu, munkar, shadh, mahfudh. Choana kufasir lo sura taarifu yake ukhadir kiwa farqi katika imoni. Isa hapa iko taarifu chimaiza hadithi awaluha tena kanza kichambia hiyo hadithi lamna yakandra hadi awaluha sahihu, awaluha sahihu hadi hadithi ya kandra maza ndio daraja hiyo hii as-sahihu ni sahih. Takiwai hadithi sahiha ni zamani mara cha mtu haisi kwamba hadithi sahiha ni Sahih Bukhari na Muslim. Benta sasi kenda hadithi ya kanda sura kana bajab moi akhbari duniani ziko lamna mbili, akhbari ni lamna mbili, iko khabar mutawatir na khabar ahad. Isa khimpa mfano mi ischawe hadire Londoni ni asima ya mamlaka UK. Khabar hii nakuona hii ni mutawatir amu ni ahad? Andikani katika hapa chat, ichiwayo ni mutawatir andika nambari 1, ichiwa ni ahad andika nambari 2. Isa Londoni ni asima ya Mgerenza ntia UK, na kuona hii ni mutawatir amu ni ahad? Maybe kilima ya mutawatir mitasula kifanya taarifu. Mutawatir ni chintu maana kila muntu na iwo wantu wingi takaifanua bajabu iyo na ikhadiri kwa wanafaki mutawatir ni jisio. Lakini ahad ni chintu mfano itakupa ahad. Ahad chiwawe hadire kujua mafuta sio sura kudiba wantu kona iyo sene mutawatir au ni ahad iwafikhena hiyo.
Iyo ni chintu ashikuwafikhanowa kwa wantu hadaya, kwa wantu hadaya. Muntu takhambiwe be tamuza mbe nakhambigo be ntakhtari gani? Lakini muntu chikhamba London ni asima ya UK, apo we humuzi ba nakhambigo takamina tu. Chikhambia muntu mafakhowe ba, chikhambia muntu kodholila ba, tamamina tu we. Isa mfano mingine cho hadeni chambilwa kabla miaka 3 iwa iko corona duniani. Chambilwa iyo konai ni ahad amu ni mutawatir? Chambilwa corona iwako duniani ni mutawatir, zale barabara. Sio ni jisio, maana habari ziko lamna mbi, iko mutawatir, iko ahad. Isa mutawatir ni habari ya wantu wingi wako mangeno, wote kodhi zao ziwafikhene. Na katikao wantu khshoratana, maana kwa washoratene ambo wafikhene shtikodheni wanafiki wote witu. Ni mustahili kakwawa dirkamene wa hadithi takodha wanafiki kuwategeza wantu. Isa iko hadithi mutawatir iko. Kama isa man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Hadithi hii ni hadithi mutawatir. Kila mahala ningi pokela zaidi na iwa zaidi hadithi hiyo. Haitasawari kwa wote washorotene kwa wanafiki. Isa zintu kama hizo hata huzowi na hadiyo. Haiwa maana hicho kila muntu nakuhada basi haidibi maana tachada muntu so Islamu ambo chada muntu mafakhowe. Maadamu wantu yawafikhena bayikoni. Hadithi mutawatir haimerowi kama yo ni sahiha amu ni dhaifu. Zote ni sahiha. Hadithi mutawatir. Na haihitaji kumeroa muntu pokeo hawiye ambo ije hayangalowi. Chimalize kwa ahad. Isa karka chiwo ichi hadithi zote zitakoma hapa zasikina kubaratoni hadithi ahad. Ndizo chia hayaminowi kapapo. Humeroa na hadigo mkasize nani. Isa yakanra kambiloa as-sahihu. Hadithi yakanra huviloa as-sahih. As-sahih ni niyo? Ina sharti ntano hadithi sahiha. Sharti ntano. Ishipatikana na sharti ntano zi huwa ni sahiha. Wa huwa, nayo hadithi iyo, mattasal isnaduhu, isnadi yake ishikamene. Sa ishikameno. Chadeni isa al-Imamu al-Bukhari mkasize shekhiye fulani. Naye shekhiye mkasize shekhiye muntu fulani. Naye shekhiye mkasize shekhiye muntu fulani. Naye shekhiye mkasize tabi'i, tabi'i naye mkasize sahaba, sahaba naye mkasize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu Bukhari khandikilile ba, sami'tu muntu fulani, naye mkasize fulani, naye mkasize fulani, mpaka komeka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa iyo hadwani isnadi ishikamene, ittasala isnadu, ishikamene. Ntamu muntu poteza hapo. Kambie walam yashidha. Intakupatikana shudhudhi. Shudhudhi ni niyo? Shudhudhi ni muntu, hani hadithi ipokela, lakini ikhalifire hadithi kama iyo yingine. Ipokela hadithi yingine na ii khalifene mbilizi. Isa apo hata o muntu kodho, o pokeo chwani muntu kodholillah. Chwa sanadi ishikamene, lakini maadamu khalifu hadithi, khalife muntu mape mingine haminowa zaidi kuliko ye. Ambo khalife hadithi yingine wantu wingi wapokeo zaidi ya ii. Ambo katika uadili ya wantu wampokeo awaje hadithi yingine ni maadili kuliko ye. Apo itakuwa ipatikane shudhudh. Na mfano we ni hadithi yahadiyo, idha intasafa Sha'banu fala tasumu, sifungeni. Sha'bani ishikoma nusuye. Iko hadithi ihadiye Sha'bani ishikoma nusuye, irebe kufungowa. Isa hadithi iyo ni shadh. Mashaikh wahadigo, wahadiye kuwa ni hadithi shadh, maana idha intasafa Sha'banu fala tasumu. Kaksani ikhalifene na hadithi yingine wantu ina nguvu zaidi, wantu wapokeo ndiwo maanaye nguvu na ndiwo wingi. Isa iyo hadithi gani ingine yaye khalifiyo? Hadithi ingine yaye hadiyo baada, kabla Ramadhani, kabla siku 2 sifungeni. Cho yaye hadiyo sifungeni kabla siku 2, kumaanisha ni kabla siku 3 ne, ntakadira kufunga. Isa kakhsa iyo ingine muko katika Sahiheni. Isa iyo ibege shadhi bego.
Na hadithi hii idha intasafa Sha'banu, grupu mbili wa mashekhi, grupu moi wadhaifishize na moi karka ao na Alimamu Ahmad, Na sababu ye sasa kidhukurilo kwao wene kwa nishati khalifia hadithi ya sahihaini. Na grupu ingine ya mashekhi moi katika au ni Sheikh Albani ni wa hadithi ni sahiha kwa sababu wawene kuwa hadithi hizi mbili ze ukadira kufanywa jam'i kusanyiwa hazipigani. Wade muntu takufungua baada nusu ya Shaabani, hiyo ni makruh kufungua Shaabani shikoma nusu na hiyo hadithi imo katika sahihaini, hiyo inakuwa inakureba na nafanya haramu kufungua siku mbili sio Ramadhani kiingia.
Na jawabu ingine hapa hadithi walam yu'al au yu'al hadi ama intana illa hadithi intana illa, maana illa nayo ni jawabu nyingi, hiyo nayo ni bahari nkuu katika ilmu alhadithi. Ziko ziwo siku za ndishila Ad-Daraqutni andishile chiwo katika ilal, Ibn Abi Hatim andishile chiwo, ziwo nyingi ziko za illa na bahari nkuu mahala maana dibu zaidi katika ilmu alhadithi ni ilmu ya illa, illa alhadithi huwa isa mifano mingi mara huwa illa huwa maana hadithi hiyo ipokeleeka jiha mbili na khozi na kupigana hapo huwa iko chintu mape iko khalta mape tu basi hizo hulatoa hasitalowe kadiri kwa sahiha. Lakini illa gani? Illa huwa iko al-illatu al-qadiha ndio hizowa maana illa itakuwa inakupigana na maksudia hadithi hii ichiwao ni illa mape chihaba chigawa mape shkhafena chigawa hicho hachiathiri hukumu ya hadithi hiyo yaina khtomo hapo haidibi itakuwa haidibi maana hiyo. Yarwihi hupokoyo isa hii ni beti ya akhira sina kumalilo. Yarwihi hupokeo hadithi hiyo adlun ni muntu adili katika awantu wamu katika isnadi katika silsila ao Imam Bukhari sheikhiye so lazima Bukhari ukadira kwa At-Tirmidhi, Tirmidhi pokea ka sheikhiye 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 mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wantu wote wamu katika silsila kwa ni wantu maadili. Adili ni ndio muntu dini tosani muntu maana ufanya wajibu we hulato haramu cha muntu na iwiloa fanya haramu oyo huwa potere dini tosani na yakochimaliza kwa murua yake ni barabara. Murua ni niyo ni zintu maana ni ebu kufanyowa fanyo muntu fijiri tukechijamuchi chazijo na kinrandigani huja na kujazijo ndigani na muyi wae hukanto so ada fanya jisio isa muntu oyo hata chani muntu tosani haitalowi hadithi yake huwa so adili oyo murua ni jisio ambo muyi wawe uko hinendo chita chiwazi uvala kofia vene genra chita chiwazi ni kinendo. Dhabitu ni muntu dhabiti maana ukhadira kuhafidha ni muntu hafidhi dhabiti maana hudhabita kahifdhi maana ambo haandika amo hafidha ni muntu fahamuze sura an mithlihi wote au nakhpokeo kila mtu kwa ni adili katika silsila adili na dhabiti mpokee mtu mwingine adili mu'tamadun fi dhabtihi hutegemelewa katika dhabti yake wa naqlihi na ikugursha sio ni hiyo sharti tano ze na hiyo hadithi sharti hizo sharti wali na wakati mtu nafanya ada na hiyo nakpokelewa kake lakini wakati aish pokeo haidibi hata ni maana ambacho mtu sio islamu pokea hadithi lakini muda islimiyo rudilile haidibi hiyo sharti ni muda mtu na hiyo ina anafanya ada iko tahammul mtu tahammula. Ibn Abbas radhiallahu anhu shikasa hadithi nyingi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini dawe mkuru dilile fanzi ada hapo lakini hapa karudia askaiwa hadithi sahiha hapokelewi maana hadithi pokelewa mtu balighi na sharti zingine ziko za mtu rawi sio. Hii ndio akhiri ya sharhi yetu ka darsi ya leo na isashta maswali.